Katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dodoma, ndugu Jawadu Mohamed, amekemea na kuwaonya wale wote wanaowakejeli vijana wa taifa la Tanzania, kwani vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa. Ametoa onyo hilo leo Oktoba 20, 2023 jijini Dodoma wakati wa zoezi la usajili wa kadi za wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa mfumo wa kielektroniki kwa wafanyabiashara wa soko kuu la Majengo. Jawadu amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa kipaumbele kwa vijana, hivyo kila mmoja anapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais.
Tuna zoezi hapa la usajili wa wanachama, lakini zoezi hili linaambatana pia na kuingiza wanachama wapya wa Chama cha Mapinduzi ambao tunaendelea kuwavuna kwenye masoko, tunaendelea kuwavuna kwenye vijiji, mitaa mbalimbali ya jiji hili la Dodoma. Ni katika mwendelezo wa kuhuisha uhai wa Chama cha Mapinduzi, lakini katika mwendelezo wa kukidhi mahitajio ya wananchi ambao kusema kweli kama unavyoona pale nyuma, wamekuwa na hamu kubwa sana ya kuchukua kadi za Chama cha Mapinduzi, lakini wamekuwa na hamu kubwa sana ya kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kusema kweli amefanya kazi kubwa sana ndani ya jiji la Dodoma. Kwa hiyo wakazi wa soko hili la Majengo, wafanyabiashara mbalimbali, wakaona kwamba wana haja ya kuunga mkono rais kwa vitendo, nayo ni kuchukua kadi za chama, nayo ni kuendelea kujisajili kielektroniki, lakini kuendelea kuyasemea mazuri ambayo anayafanya ndani ya jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma limebadilika sana, miundombinu katika maeneo ya barabara, katika maeneo ya afya, katika maeneo ya masoko kama unavyoona, lakini hata mzunguko wa biashara ndani ya soko hili, ndani ya maeneo mbalimbali katika jiji hili la Dodoma umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo wananchi wanaona kwamba wana haja ya kumuunga mkono rais, wana haja ya kupata kadi za Chama cha Mapinduzi, na hii ndio kazi ambayo Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma tumeamua kuanza kuifanya kwa kushirikiana na wilaya, kwa kushirikiana na kata ambao nao wanafanya vizuri. Alimradi Chama cha Mapinduzi kiendelee kujiimarisha, Chama cha Mapinduzi kiendelee kupata wanachama wapya, Chama cha Mapinduzi kiendelee kusajili wanachama kwa njia ya elektroniki, ambao kama unavyoona mistari hii yote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ni wapya wanachukua kadi, lakini wengine wanaendelea kujisajili. Na zoezi hili kwa kweli tutaendelea nalo mpaka jioni, lakini pia kesho na kesho kutwa tutaendelea kupita katika masoko mbalimbali kwa lengo la kuimarisha mkakati huu. Sasa mimi ninachokiomba kwa kweli kwa wanadodoma, nawaomba tu waendelee kumuunga mkono rais, nawaomba waendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, nawaomba waendelee kuwa na imani na nia thabiti ambayo Rais Samia Suluhu Hassan anaendelea kuiweka katika mkoa huu wa Dodoma ambao kwa kweli unabadilika kwa kasi. Lakini nawaomba na nawapongeza sana vijana ambao kwa kweli ukiangalia orodha kubwa ya wanaochukua kadi, wanaojisajili hapa ni vijana. Na hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba vijana wana nafasi na wana kazi kubwa wanayoendelea kuifanya katika nchi hii. Vijana wako majeshini wanalinda nchi yetu, vijana wako kwenye jeshi la polisi wanalinda usalama wa raia na mali zao, vijana wako mashambani wanazalisha, vijana wako barabarani wanaendesha bodaboda wanabeba watu, lakini vijana wako kila pahala. Sasa zimekuwepo pia na tabia ya baadhi ya watu kuwakejei na kuwakebehi vijana kwamba hawana mchango wowote katika ujenzi wa taifa. Hii imekuwa ni ugonjwa sugu sana. Sasa kwa kweli si tabia nzuri sana, kwa sababu msingi wa maendeleo ya taifa hili umebebwa na vijana. Vijana ndio wenye nguvu, vijana ndio wazalishaji, vijana ndio wako kwenye nguvu kazi ya taifa. Lakini hata katika historia kwamba vijana ndio wameshiriki pakubwa katika ujenzi wa taifa hili. Kwa hiyo maneno haya ambayo wamekuwa yakizungumzwa kila mtu anapopata nafasi kwenye vyombo vya habari na wakejeli vijana wa Kitanzania, kwa kweli mimi kama mwenezi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma nayachukia sana, na nawaomba kwa kweli wasiendelee na tabia ya kuwakatisha tamaa vijana, wasiendelee na tabia ya kuwakebehi vijana, wasiendelee na tabia ya kupingana pia na mwelekeo wa Rais Samia Suluhu Hassan. Mmeona wote ni mashahidi, Rais anaendelea na mradi mkubwa sana wa BBT ambao walengwa ni vijana. Rais anaendelea kutengeneza mazingira wezeshi ya mikopo, walengwa ni vijana. Lakini vijana hao hao ndio wameshika kila pahala. Ukiingia kule ndani Wanafanya biashara, ukiingia kule ndani wanachakata, wanabeba mizigo. Hao ni vijana. Kwa hiyo sipendezwi na tabia ya baadhi ya watu ambayo imeibuka ya kuwakejeli vijana, ya kuwaona kama hawana mchango wowote kwenye taifa, ya kuona kwamba vijana ndio wanaosababisha matatizo kwenye taifa. Kwa kweli ni tabia mbaya ambayo si kiongozi, si mwanaharakati anapaswa kuendelea na tabia hiyo. Rais Samia Suluhu Hassan anawaamini vijana, anaendelea kuwekeza kwa vijana, lakini vijana hawa hawa unaowaona wako wengine nyuma ndio wamejiandaa kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwenye uchaguzi unaokuja 2024 wanakipigia Chama cha Mapinduzi, wanakifanya kinashinda kwa kishindo, si tu ndani ya jiji la Dodoma, lakini ndani ya wilaya zote 7 za mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Ni nguvu ya vijana itakayoleta ushindi huo. Kwa hiyo vijana pia niwatie moyo kwamba maneno yanayozungumzwa na kuwakejeli lazima myapuuze, kwa sababu mnatambua mchango mkubwa ambao mnaifanya kwenye hili taifa. Pamoja na madhaifu madogo yanayoweza kuwepo kwa baadhi ya vijana kuteleza, lakini hilo halina maana kwamba vijana hawana mchango katika hili taifa. Vijana ndio nguzo ya taifa, vijana ndio wataibeba Tanzania, vijana ndio wako katika taasisi mbalimbali za kitaaluma, vijana ndio wanaendesha teknolojia mbalimbali, vijana ndio wanaolinda taifa hili, vijana ndio wabunifu katika taifa hili wakishirikiana na kundi la wazee. Kwa hiyo vijana ni nguzo na ni msingi mkubwa wa maendeleo ya taifa, na kwa kweli Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma hatutopendezeshwa na yeyote ambaye ataendelea kukejeli kundi hili ambalo Rais Samia Suluhu Hassan analitegemea kwa ujenzi wa taifa la Tanzania.
Taarifa hii kutokea mkoani Dodoma, mimi ni Emmanuel Chazi na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.